Hem, tumsikie udada kidogo. Nimesikitishwa sana na anavyosema kwamba mimi namtaka. Hem, tumsikilize kidogo.
Sheria ifuate mkondo wake. Kwa ushahidi gani? Kitu gani kilichofanya mimi mpaka nionekane nilichochea vurugu? Umesimamisha koromeo mwanaume, alafu wewe, mimi nakwambia wewe umeingia choo cha kike ndugu yangu. Wewe umeingia choo tena, afadhali cha kike, wanawake wana akili. Wewe umeingia choo cha mashoga. Yaani sisi Wangoni tunaheshima sana, lakini ukitukorofisha hatuna adabu hata kidogo. Yaani wewe unikome na usirudie tena, mimi sio saizi yako. Umetaka umaarufu kupitia mimi hapo. Oh, naomba uende ukaambia waandishi wa habari mimi bwana wako ili upate umaarufu. Yaani mimi nikajishushe kwa kiasi hicho kuambia waandishi wa habari wewe bwana wangu, mtoto wa nani wewe, mtoto wa mwisho.
Okay. Yaani udada baada ya kutoa clip yake siku zile kusema kwamba udada alishiriki kwamba katika kuhamasisha maandamano kwa namna moja au nyingine, amekuwa anabisha sana na ameleta ubishi na kuanza kuweka drama kwamba eti mimi nilikuwa namuhitaji, sijui namuhitaji, baada ya kutaka kumuhitaji, nikaambia nahitaji umaarufu kupitia yeye, sijui kama hivyo alivyosema hapo kwamba niite waandishi wa habari niseme kama yeye ni mpenzi wangu na kama mmoja au nyingine. Kuna vitu vingine, uongo mwingine hau make hata sense, yani hau make sense hata mtu ukiusikiliza unaona kabisa kwamba yani mimi nimtake ya nini, nimpeleke wapi? Yani sister kweli mimi nimpeleke wapi dada yangu huyo? Wa nini, kwa nini nimtake? Yani kwa nini nikutake kwanza? Kwa hiyo mtu ukishamgusia kwenye masuala ya uchochezi na anadai kwamba yeye hajahusika na masuala ya kiuchochezi, serikali ilikataza watu wasitoke kwenda kufanya vurugu, wewe ukawa unahamasisha, unawaambia wasanii msikubali, mbona mmewasaliti, moja mbili tatu, tokeni. Unawatuma watu ambapo serikali imesema kwamba watu kaeni ndani, umeenda against na serikali na maagizo ya serikali. Watu waliokuwa wametoka siku hiyo, nchi ilikuwa na hali ya sintofahamu, watu walipoteza maisha, kulikuwa kuna uharibifu wa mali za watu, lakini bado una still unahamasisha watu watoke, na watu waliona video zako. At the end of the time unasema kwamba wewe kuhusika na kuhamasisha, sijui mimi sijui Wangoni, sijui alinifanya nini, sijui South Africa, sijui na chuki na Wangoni. Mimi sina chuki na Mngoni. Chuki na Mngoni for what? Nini? What I'm going to benefits kama nikiwa na chuki na mtu au na chuki na Mngoni? Sina ambacho nachoenda ku benefits. Lakini kuna ukweli lazima usemwe, na sijakukataza kurudi nyumbani kwa sababu nchi sio yangu. Lakini nimekukumbusha tu kwamba ulichokifanya. Mheshimiwa Lissu sasa hivi yupo jela au amemweka kwamba yupo katika uchunguzi kwa ajili ya kauli alizoziongea. Basi na wewe na hiyo inabidi ulipie kwa sababu ulihamasisha katika namna moja au nyingine. Kama serikali ilitoa maagizo, wewe ukaenda against na yale maagizo, na video ndo hiyo, unataka iweje? Lakini hizo drama, sijui nimekutongoza, sijui nimefanya.